Shangwe na furaha kwa wanafunzi wa shule ya msingi Chinangali 2 iliyopo wilaya ya Chamwino jijini Dodoma. Hii ni baada ya kuwasili shuleni hapo kamishna wa huduma za urekebu jeshi la magereza CP Bertha Minde kwa ajili ya kukabidhi msaada wa samani mbalimbali. Na hapa CP Minde anaeleza sababu iliyopelekea jeshi la magereza kutoa msaada na thamani halisi ya msaada huo.
Naungana na uongozi wa wilaya Chamwino, uongozi wa kata ya Buigiri, uongozi wa kata ya Chinangali 2 na uongozi wa shule ya msingi ya Chinangali 2 kumshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza kwa kutekeleza ahadi aliyoitoa tarehe 22 Septemba 2023 siku ya mahafali ya darasa la 7, ambapo Kamishna Jenerali wa Magereza mstaafu kwa sasa Mzee Ramadhani Nyamka alialikwa kuwa mgeni rasmi na kuwakilishwa na naibu kamishna wa magereza ambaye anaitwa Athmani Hambayuki Tiku. Katika risala ya mkuu wa shule pamoja na mafanikio mengi yaliyotajwa, alieleza kuwa shule ya msingi Chinangali 2 inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa samani za ofisi kwa ajili ya walimu na madawati 53 ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi waliopo shuleni hapo. Hivyo, kwa kuzingatia umuhimu wa elimu nchini pamoja na kuunga mkono jitihada za serikali katika kufanikisha upatikanaji wa elimu bora, jeshi la magereza lilitengeneza madawati 55, viti 36 na meza 30 vyenye thamani ya shilingi milioni 20,815,000 kwa ajili ya kutatua changamoto hiyo.
Asante.
Aidha, thamani hizo zimetengenezwa kwa kutumia nguvu kazi ya wafungwa ikiwa ni utekelezaji wa programu za urekebu ambapo huwapatia wafungwa ujuzi na maarifa ambayo yanawasaidia kujiajiri kipindi wanapomaliza adhabu zao. Lengo ni kutoa mazingira wezeshi kwa wanafunzi waweze kuhudhuria masomo kikamilifu na kufanya wajiondoe kwenye hatari ya kujiunga katika uhalifu na makundi hatarishi kinyume na maadili ya Watanzania.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino Bi Tulinagwe Ngonile amelishukuru jeshi la magereza kwa kusema kuwa msaada huo utaweka mazingira rafiki ya kufundisha na kujifunzia, huku akiweka msisitizo wa kutunza samani hizo.
Napenda niwashukuru ndugu zetu wa magereza. Kwa kweli tunasema asante sana, mmetenga muda, najua majukumu ni mengi. Na haya madawati nimeambiwa tumepokea madawati 55 kwa ajili ya wanafunzi. Inamaanisha kwamba takribani wanafunzi 165 sasa watakaa juu ya madawati, hawatakaa chini. Lakini pia tumepokea meza 36 na viti 36 kwa ajili ya walimu wetu. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba sasa Chinangali 2 tutakuwa na mazingira rafiki kwa ajili ya wanafunzi wetu kujifunza na kufundisha. Mazingira haya yatawezesha pia kuongeza mahudhurio kwa wanafunzi wetu, lakini yataboresha kupokea mahiri wanazopata darasani. Kwa upande wa utawala, najua pia walimu wetu sasa watakuwa na utulivu katika kuandaa masomo, lakini zana za kufundishia. Najua hapo awali walimu walikuwa na tangatanga. Nilikuwa tukifika hapa tunakuta walimu wakati mwingine wako chini ya miti, hawana viti maalum au meza maalum kwa ajili ya kufanyia kazi. Lakini kwa sasa hivi mazingira yetu yamekuwa bora sana. Kama alivyokuwa alishasema mkuu wa shule kwenye taarifa yake kwamba sasa tunategemea wanafunzi wote wa Chinangali darasa la 7 100% watafaulu. Lakini kwa wale wa darasa la 4 sasa hakutakuwa na wale wasiojua kusoma na kuandika. Lakini pia hao wenzetu wa magereza, jamani, ndugu wazazi wenzangu, wametupunguzia mzigo wa kuchangishana kwa ajili ya kuhakikisha watoto wetu wanakaa madawati. Kutokana sasa na madawati haya tuliyopokea, Ni maelekezo ya mkurugenzi, amenielekeza nije nipokee kwa niaba. Maelekezo yake ni kwamba kwa uongozi wa shule pamoja na jamii inayozunguka shule, nini tunatakiwa kufanya? Cha kwanza kabisa tunatakiwa kuhakikisha kwamba madawati haya na viti hivi vinatunzwa. Isiwe kwamba baada ya wiki moja, mwezi mmoja, tunakuta kiti kinaning'inia mbao, dawati limewekwa store limeharibika. Hapana, tuhakikishe kwamba madawati yanatunzwa kwa kuwa na matumizi sahihi. Lakini si tu kuwa yanatunzwa, yalindwe. Tusije tukasikia tena kwamba kuna madawati mawili, matatu, 20 yamepotea au yameibiwa. Hapana, hatutarajii hivyo. Lazima tutunze nguvu na michango ambayo wenzetu wa magereza wamejitoa katika kuhakikisha kwamba wanarekebisha mazingira ya shule.
Huyu ni Bi Zaina Kishengwe, afisa elimu msingi wilaya ya Chamwino. Anaeleza kuwa msaada uliotolewa na jeshi la magereza umeondoa kabisa changamoto ya samani shule ya msingi Chinangali 2.
Kwa jinsi hawa ndugu zetu wa jeshi la magereza walivyo na upendo, ambavyo wanafanya kazi kizalendo, wameona inafaa kwa kuwa shule yetu ya msingi ya Chinangali 2 ni miongoni mwa shule ambazo pia zina changamoto sana ya viti, madawati na meza. Basi kwa ahadi yao waliokuwa wameitoa wakati wa mahafali, wametusaidia kutupatia jumla ya madawati 55, ambapo kwa madawati haya sasa yanapelekea kabisa kupunguza changamoto ya madawati na watoto kukaa chini. Lakini pia wametupatia viti 36 kwa ajili ya walimu pamoja na meza 36. Tunawashukuru sana kwa vifaa hivi ambavyo ndugu zetu wa jeshi la magereza wametupatia, vimeenda kuondoa kabisa changamoto ya samani katika shule yetu hii ya Chinangali 2. Kwa maana hiyo imesaidia sana kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji, hali ambayo itaenda kuinua taaluma zaidi katika shule yetu hii ya Chinangali 2. Tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ndugu zetu wa magereza, kazi mlioifanya ni kazi ya mitume. Kazi ya mitume siku zote imekuwa ni kuisaidia jamii. Mnaweza mkaona kwamba ni jambo dogo sana ambalo mmelifanya, lakini ni jambo kubwa, kwa sababu unapoboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia, ina maana kwamba unainua taaluma. Unapoinua taaluma, unamgusa mtoto ambaye ni mwanafunzi, kwa maana ya kwamba atafanya vizuri zaidi sasa katika masomo yake, na anapofanya vizuri anaenda kuboresha hali yake, kwa sababu atafaulu. Akifaulu ataendelea na masomo ya juu, ataenda vyuoni, na baada ya hapo watapata kazi ambazo zitawasaidia kuboresha maisha yao. Kwa hiyo kazi mlioifanya ni kazi ya mitume, ni kazi ya manabii. Mwenyezi Mungu awasaidie sana na arejeshe pale ambapo mmepunguza. Tunawashukuru sana.
George Mgomi ni mkuu wa shule ya Chinangali 2. Licha ya kueleza mambo mbalimbali, hakuacha kushukuru jeshi la magereza kwa kutatua changamoto ya samani shuleni hapo.
Ndugu mgeni rasmi, changamoto ambazo tumekuwa nazo, moja ni upungufu mkubwa wa samani za ofisi ambazo ndugu zetu sasa wa magereza wamekuja kututatulia. Ndugu mgeni rasmi, tulikuwa na mahafali ya darasa la 7 mwaka 2023, tukamwomba kamishna kuwa mgeni rasmi. Akaja hapa tukashiriki naye mahafali hiyo, na katika mahafali hiyo changamoto hizi tulizompa akasema basi nami nitawatatulia baadhi, ndizo leo wamezitimiza. Kwa hiyo tunawashukuru sana kutokana.
Wakiwa ni wanufaika wakubwa wa msaada huo, wanafunzi wa shule ya msingi Chinangali 2 hawakusita kueleza furaha yao.
Kwa majina naitwa Halima Jabiri Mwegoha, natoka katika shule ya msingi Chinangali 2. Tunamshukuru sana mkuu wa magereza kwa kutuletea madawati. Hapo zamani tulikuwa tunakaa dawati moja utakuta hata watu watano. Kwa sasa naamini ufaulu utapanda na hatutakaa tena chini. Kuna wengine walikuwa wanakaa chini. Tunamshukuru sana.
Jina naitwa Vasco Elias Joeli. Tunamshukuru mgeni wetu rasmi kwa kutuletea madawati.
Tunamshukuru sana. Hapo mwanzo tulikuwa na wengine walikuwa wanakaa chini na shule yetu ilikuwa na upungufu wa thamani madawati na meza. Tunamshukuru mgeni wetu rasmi kwa kutuletea madawati. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Joyce P. Malazao, nasoma katika shule ya msingi Chinangali 2, nasoma darasa la 7. Nawakaribisha wageni wote na tunamshukuru mkuu wa magereza kutuletea haya madawati. Naamini kuwa haya madawati yatusaidia kupandisha ufaulu na tunatarajia walimu wazidi kutufundisha.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha kuletea matangazo haya, mimi ni Geoffrey Donatus Jaka. Msimamizi wa matangazo ni kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Elizabeth George Mbezi. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.